Kamisheni ya utalii katika visiwa hivyo imesema idadi ya watalii wanaotembelea visiwani hapo itaendelea kuongezeka kwa kasi kutokana na mashirika makubwa ya ndege ya kimataifa kuanzisha safari zake za moja kwa moja na hivyo kufungua vituo vipya vya utalii hasa katika nchi za Ghuba na Ulaya Mashariki.
Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi masoko wa kamisheni hiyo Dr. Miraj Ukuti Usi alipokuwa na mazungumzo na mkurugenzi wa makampuni ya Naif Engineering ya jijini Dar es Salaam Bi Khadija Naif ambaye yupo visiwani Zanzibar kwa mwaliko wa kamisheni hiyo kwa ajili ya kutangaza fursa na vivutio vya utalii vilivyopo Zanzibar katika bara la Asia, hususan katika nchi za Saudi Arabia na Muungano wa Falme za Kiarabu UAE.
Tunaangalia soko fulani liko hivi na soko fulani liko hivi, na mtazamo wetu ni kuanza kupanua katika masoko mengine sasa hivi, na soko moja ambalo tunaliangalia zaidi ni soko la Arabu, hizi nchi ambazo za Kiarabu, Dubai, nini UAE hapa wanasema. Na hili tumeanza hata tuna representative sisi ambaye.
Naye mkurugenzi Khadija Naif amesema amejifunza mambo mengi yanayohusu sekta ya utalii na kuahidi kuvitangaza vivutio vyote pamoja na bidhaa zinazozalishwa visiwani hapa katika maonyesho ya biashara ya kimataifa ya Coffee, Tea and Chocolate Exhibition yanayotarajiwa kufanyika Disemba 16 mwaka huu nchini Saudi Arabia.
Au mtu mfano ni mfanya biashara lakini hana uwezo wa pesa, basi Saudi Arabia wao wana products ambao wamenikabidhi mimi kwa njia ya ubalozi wa Tanzania. Unaambia bwana, mimi nataka product hii, nachukua mimi dhamana mimi na yeye kwa njia ya benki, kama benki wanamjua yule mtu, halafu analetewa ile product kutoka Saudi Arabia free of charge. Yeye ni muhimu aweke clearance ya bandarini na TRA aweke pembeni, alafu anapewa muda kulipa kama ni 2 years, 3 years, 1 year, depends na ile bidhaa aliyechukua na ukubwa wa bidhaa.
Mbali na mazungumzo hayo, mkurugenzi Khadija Naif amepata fursa ya kutembelea maeneo mbalimbali ya kihistoria na vivutio vya kitalii ikiwemo Mji Mkongwe pamoja na kufanya ziara katika mashamba ya viungo yaliyopo katika mji mdogo wa Kijichi visiwani hapa. Muniru Zakaria, Channel 10, Zanzibar.